Maana ya nadhiri na aina za nadhiri. Tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 23 na mstari wa 21. Kumbukumbu la Torati sura ya 23 na mstari ule wa 21, 22 na 23. Uko sawa? Baba, katika jina la Yesu, sante kwa neno hili likawe afya katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba tusome kwa pamoja, si ndio? Uwe unaangalia, usije ukasema ameongeza maneno yake. Anasema hivi: utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hiyo itakuwa dhambi kwako usipoiondoa. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. 23. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, ni sadaka yako ya hiari uliyoiahidi kwa kinywa chako. Sasa naomba nianze kwa kuweka utangulizi ufuatao. Hauwezi ukaishi katika maisha haya bila kuwa na nadhiri. Maisha haya tunayoyaishi yamejaa wingi wa nadhiri. Bwana asifiwe sana. Na utanielewa tu, maisha tunayoishi kila siku ni maisha yaliyotawaliwa na nadhiri, na ziko aina za nadhiri mbalimbali ambazo kila wakati huwa tunaziweka katika maisha haya. Kwa hiyo ni ngumu sana kuishi katika maisha haya tunayoishi leo bila kuwa na nadhiri. Na niseme hivi, mafanikio ya mtu ni matokeo ya nadhiri alizoziweka na akazitimiza. Narudia, mafanikio ya mtu ni matokeo ya nadhiri alizoziweka na akazitimiza. Kuna mifano mingi ya nadhiri ambayo tutaizungumza katika somo hili, ambayo nataka nikuonyeshe michache michache, na ambayo ndio inajenga msingi wa kuanza kukuonyesha kwamba mafanikio ya mtu ni matokeo ya hizi nadhiri. Kwa mfano, nadhiri ya wokovu. Leo tumewaona watu wamekuja hapa, wameinua mikono, wanasema Yesu, ninakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Alichofanya ni nini? Ameweka nadhiri. Kwa hiyo unaona ameanza maisha ya nadhiri. Bwana asifiwe sana. Kwamba kuanzia leo siishi tena maisha ya dhambi. Ameweka nadhiri. Kwa mfano, nadhiri ya ubatizo. Tunapoelekea kwenye ubatizo, tunakuuliza swali hili tukiwa tunakufundisha. Je, unamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, na ya kwamba kuanzia leo utajitoa kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na utamtegemea yeye siku zote za maisha yako? Na unasema ndio. Ile umeweka nini? Nadhiri. Bwana asifiwe sana. Nadhiri. Na nitatoa maana hapo mbele, utaelewa tunapozungumza maana ya nadhiri tunazungumza kitu gani. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa mfano ndoa, mimi na Elizabeth tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2002 tulisimama mbele ya kanisa, mbele ya mchungaji, akatuuliza, Dickson, unamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, na ya kwamba utampenda, utamtunza na utakuwa naye siku zote, na ya kwamba utajiepusha na wanawake wengine wote na utakaa na huyu peke yako mpaka pale kifo kitakapowatenganisha. Nikasema ndivyo nitakavyofanya, e Mungu nisaidie. Niliweka nadhiri. Sasa leo inatokea wapi nina mwanamke wa nje? Leo inatokea wapi una mwanamume wa nje, wakati ulisimama ukaweka nadhiri? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna nadhiri kwa mfano za kumtumikia Mungu. Kuna watu walisema, Mungu ukiniponya ugonjwa huu, nikiinuka kutoka hapa, mimi naanza kukutumikia. Kuna watu wanaweka nadhiri, kwa mfano ukiona umeajiriwa na kampuni fulani, ule mkataba wa kazi ni nadhiri. Boss, mwajiri, anakuambia mambo ambayo atayafanya kwako, na wewe unasema na mimi nitayafanya haya, na nyie wawili mkikubaliana, kila mmoja ana saini pale, mimi nitafanya cha kwangu na wewe utafanya cha kwako. Mmeingia nadhiri, mmeingia agano, mmefanya makubaliano. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nadhiri zinaenda mbali. Kuna maombi ya nadhiri. Tutayaona katika somo hili ya kwamba kuna watu wanaosema sitatoka katika maombi haya ya kufunga kwa mfano mpaka Mungu afanye kitu fulani.
Kuna sadaka za nadhiri. Kuna mtu anasema naleta sadaka hii ili Mungu anifanyie kitu fulani. Kwa hiyo nadhiri zina upana mrefu tofauti na vile ambavyo sisi tunazifikiria. Ila wengi katika zama za leo tumeiweka nadhiri katika eneo moja tu la sadaka. Sadaka, Bwana asifiwe sana. Sasa nitalitazama pia eneo la sadaka, lakini nadhiri ziko katika upana mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana ukajua kuwa Mungu anatazamia sana tutunze ahadi na nadhiri zetu. Mungu anatazamia sana tutunze ahadi na nadhiri zetu. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 5 na mstari wa 4. Mambo ya Walawi sura ya 5 na mstari wa 4 anasema maneno haya. Anasema kama mtu akijiapisha, kwa Kiingereza anasema mtu akimake vow, akiweka nadhiri. Kama mtu akiweka nadhiri kwa kutamka haraka kwa midomo yake, kutenda uovu au kutenda mema, neno lolote mtu atakalolitamka kwa nadhiri au kiapo pasipo kufikiria, na neno hilo likamfichamania, hapo atakapolijua, yani baadaye akafikiria akalijua kwamba nimekosea, ndipo atakapokuwa na hatia katika mambo hayo mojawapo. Kwa hiyo nadhiri ukiiweka, usiiweke kwa haraka, kwa sababu mwisho wa siku nadhiri inasimama kama dhambi katika maisha ya mtu. Na kuna watu mara nyingi sana huwa tunakurupuka tu kuweka nadhiri. Unasema kuanzia leo mimi nimeoana na huyu mwanamke, sitalala na mwanamke mwingine yote. Mungu, siku nikilala na mwingine uniue. Alafu unaenda unalala na mwanamke mwingine, unashangaa mbona sijafa? Mungu ni wa neema katika kipindi hiki. Bwana asifiwe sana. Inawezekana mauti imeanza anza kidogo kidogo ndani yako. Oho, na ndio maana labda ulikuwa unatakiwa kuishi miaka 80, unajikuta umeishia kuishia miaka 45. Bwana asifiwe sana. Unashangaa tu umepata ajali, umekufa kwenye ajali ghafla, kifo cha ghafla ambacho hakikutazamiwa. Lakini ni matokeo ya nadhiri ambazo umeziweka. Bwana asifiwe sana. Unamwambia Mungu, ukinipa kazi, kwa sababu ya shida na matatizo ulionayo unayapitia, yani umepitia, umesota, umesota, unasema Mungu ukinipa kazi, mshahara wangu wote wa kwanza na uleta kwako. Wewe mwenyewe ni shahidi siku ulipoupata ukuuleta. Unakuta dada ametafuta mchumba wa kumuoa, amemkosa, anasema Mungu ukimleta nitakupenda, nitashinda kanisani, nitaomba Bwana, nitakutafuta Mungu. Tangu alipokuja ndio mmekuwa watu mnadoji kanisani, mnaenda kila Jumapili saa ya ibada, ninyi ndio mnaenda kula chips na kuku. Unapofanya nadhiri, anakwambia Mungu anaifuatilia kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anachukulia nadhiri zetu kwa hali ya juu sana. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 20 na mstari wa 25, Mithali 20:25. Anasemaje? Tusome, nataka uone maandiko, maana wakati mwingine nikiwa nasema haya mambo kuna watu wanadhani kwamba unatunga. Anasema hivi, ni mtego mtu aseme kwa haraka kitu hiki ni wakfu, na baada ya kuwa ameweka hiyo nadhiri alafu anaanza kuuliza uliza baadaye, nilikosea kuiweka, sikumaanisha hivyo Bwana. Biblia inasema usiwe na haraka kuweka nadhiri. Na ndio maana mnaonaga tukiwa mwanzo wa mwaka tunapowapa zile kwa mfano fomu za kuweka ahadi za mwaka, tunawaambia nenda nyumbani kaombe, katafakari, kajipime, alafu andika. Alafu mtu anaandika milioni 1, mwaka wa kwanza unapita, mwaka wa pili unapita, alafu kuna watu wameahidi ahadi za gari milioni 2, alafu inapita tu. Gari yenyewe imeshanunuliwa hata sipeleke. Shauri yako. Anasema ni mtego. Ni mtego mtu aseme kwa haraka kitu hiki ni wakfu, na baada ya hayo aache kukifanya. Ni mtego kwake.
Na ndio maana wengi mmefungwa katika mtego huu wa nadhiri. Kwa hiyo wakati Mungu ananiletea somo hili la nadhiri, ni baadaye nilipoanza kujifunza na kutafakari, na kwa kweli naweza nikasema hii ndio mara yangu ya kwanza nafundisha somo hili la nadhiri. Katika miaka 30 ambayo nimekaa katika wokovu, 31 ambayo nimekaa katika wokovu, na miaka zaidi ya 30, ya 29, 28, 30 ambayo nimekuwa nikifundisha Injili. Hii ndio mara ya kwanza nalifundisha somo la nadhiri katika ukubwa ambao nataka kuufundisha safari hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati nimezungumza kwa sehemu tu, lakini sijaenda katika kina kile, ila kufanya a deep research, utafiti wa ndani. Hii ni mara yangu ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Wengi tumeingia katika mitego hii ya kutamka maneno ambayo kesho na kesho kutwa yameishia kutufunga sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nakumbuka kuna wakati fulani vijana fulani wawili niliwafungisha ndoa. Alafu baadaye wakiwa wanatifuana, wamepigana kweli kweli huko wanagombana ndani, wakasema hata hivyo siku tunafunga ndoa alikuwepo tu Pastor Dickson, alikuwepo mke wangu, alikuwepo na mme wangu, lakini Mungu hakuwepo. Wewe mlikuja madhabahuni na Mungu hakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mwepesi wa kuweka nadhiri, kwa sababu ukiweka nadhiri, Mungu anachukulia nadhiri zetu kwa hali ya juu sana. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 37, Yesu Kristo anaandika maneno haya. Mathayo Mtakatifu 5:37 anasema hivi. Anasema ndiyo yenu na iwe ndiyo, bali na hapana yenu iwe hapana, kwa kuwa yazidio hayo yanatoka kwa yule mwovu. Let our yes iwe yes. Lakini leo mama mchungaji, kuna watu atakwambia kesho saa 5 nitakuwa hapa, alafu siku nzima inapita, hata apigi simu, atumi hata message. Yesu alisema ndio yenu na iwe la yenu na iwe la. Kama ukijua kitu hutafanya, usiahidi, usitamke, usiruhusu desperation, shida unazozipitia zikufanye usemeseme mavitu ambayo hutaweza kuyatekeleza. Na wengi mmeingia katika huo mtego, shida zenu, matamanio yenu na shauku zenu. Unasema, unatamka tu, Mungu ukinisaidia nikipata hiki kiwanja na kujenga hii nyumba, nitakujengea chumba ambacho nitakuwa nafanyia maombi, alafu chumba kingine kitakuwa cha wageni, wakija kanisani watakuja. Lini ulichukua mgeni kanisani? Nawauliza, lini ulichukua mgeni wa kanisa? Mungu ukinisaidia hii kampuni ambayo ninaianza itakuwa inatoa fungu la 10. Inatoaga? Nawauliza, hiyo kampuni yenu yako inatoaga fungu la 10? Ila ulilopoka tu ukadhani unamfurahisha, ukadhani tu imepita mbele za Bwana, Mungu atapiga deshi. Mungu hajapiga deshi. Anakusubiri tu, anakulia timing. Mwambie jirani yako anakulia timing. Na ole wako huko katika kipindi hiki unanisikiliza. Maana Biblia inasema zamani zile za ujinga Mungu alijifanya aone, lakini katika nyakati zetu anawaonya watu kila mahali watubu. Kwa hiyo ninakuja kuleta wito wa toba. Toba kwa wajinga ambao walikuwa wameweka nadhiri kwa Mungu ambazo hawataki kuzitekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yesu anasema ndio yenu na iwe ndio, na hapana yenu na iwe hapana. Angalia anavyosema katika kitabu cha Mhubiri sura ya 5. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Anasema hivi. Sikiliza. Maana wengine wamesema nimezungumza, wengine ni wajinga, alafu nikasema wengine wapumbavu, wakasema ametutukana. Mimi sijawatukana. Angalia anachosema. Anasema wewe, mshike jirani yako mwambie wewe, ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye Mungu hawi radhi na wapumbavu. Mtu yeyote anayeweka nadhiri na asiitimize, mbele za macho ya Mungu anaonekana mpumbavu. Uiondoe hiyo nadhiri uliyoiweka. Mstari wa 5 anasemaje? Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuweka na usiiondoe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiona huna uwezo wa kuweka nadhiri na kuitimiza, usiweke. Ukijua zipu yako haijafunga bado, usije kula kiapo cha ndoa hapa kanisani. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu hawi radhi na wapumbavu. Hivi unaelewa anaposema Mungu hawi radhi na wapumbavu? Maana yake yuko ready kumcut off, kumpotezea, kumuondoa mtu huyo mpumbavu. Ndio maana hawi radhi na wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 5 na wa 6. 19 Mathayo mstari wa 5 na wa 6. Anazungumza kwa mfano kwa habari ya nadhiri ya ndoa. Anasema maneno haya. Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. 6, anasemaje? Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Divorce zinatoka wapi leo, wakati mliingia nadhiri ya kwamba mtaishi pamoja? Aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Yanatoka wapi maneno ya kusema simpendi tena? Yanatoka wapi maneno ya kusema huyu sio chaguo la Mungu tena? Baada ya kuwa umemzalisha huyo dada, umempa watoto, umeharibu usichana wake, leo yanatoka wapi maneno ya kumuona ya kwamba hakufai? Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu anaweza kusema, mchungaji, nadhiri ni nini? Nadhiri ni nini? Nikupe maana kadhaa za nadhiri. Ya kwanza, kama unaandika. Nimesema ninafundisha na sina haraka. Sina haraka. Ya kwanza, nadhiri ni agano analolitoa mtu kwa Mungu au kwa mtu ya kuwa atatimiza jambo fulani endapo atafanikiwa kupata anachokitafuta kutoka kwa Mungu au kwa mtu huyo. Narudia, nadhiri ni agano analolitoa mtu kwa Mungu au kwa mtu kuwa atatimiza jambo fulani endapo atafanikiwa kupata anachokitafuta kutoka kwa Mungu au kwa mtu huyo. Kwamba kama Mungu akinifanyia hiki, mimi nitafanya hiki. Kama huyu mtu akinifanyia hiki, mimi nitafanya hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya pili ya nadhiri. Nadhiri ni ahadi ya kujitolea kufanya huduma fulani. Nadhiri ni ahadi ya kujitolea kufanya huduma fulani au kumrudishia Mungu kitu fulani kwa kuzingatia manufaa utakayoyapata mbeleni. Ngoja nieleze. Mungu, ninaleta shilingi milioni 1 hii nikiamini ya kwamba mbeleni utanifungulia milango yangu ya kiuchumi. Kwa hiyo unaleta milioni 1 kama sadaka ili upate manufaa ya mbeleni. Ninamwendea mwanamke Elizabeth, naenda na muapproach, tunafunga ndoa kwa matarajio ya kwamba nitawaona wakina Debora. Kwa hiyo nimetengeneza nadhiri naye kwa sababu kuna watoto ninawaona mbeleni. Naingia mkataba na bosi wangu kazini kwa sababu kuna mshahara ninauona mbeleni. Kwa hiyo nadhiri ni ahadi ya kujitolea kufanya huduma au kazi fulani na kumrudishia Mungu au kumrudishia Mungu kitu fulani kwa kuzingatia manufaa unayoyatarajia mbeleni. Ya tatu, nadhiri ni ahadi ambayo mtu anatoa kwa Mungu ili Kumfanya Mungu afanye jambo fulani katika maisha yake. Ahadi anayoitoa mtu kwa Mungu ili kumfanya Mungu afanye jambo fulani katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikupe maana zote alafu nikupeleke kwenye maandiko. Haleluya. Nadhiri ni ahadi ambayo mtu anaitoa kwa Mungu ili kumfanya Mungu afanye jambo fulani katika maisha yake. Maana nyingine ya nadhiri, nadhiri ni tendo la kujitoa ambapo mtu humtolea Mungu ibada au hujitoa wakfu zaidi kwa Mungu huyo. Tendo la kujitoa kiibada na kujiweka wakfu kwa Mungu huyo. Tuko sawa? Bwana asifiwe. Uko pamoja nami? Maana ya mwisho niliyoiweka hapa ya nadhiri, nadhiri ni kifungo cha hiari ambacho mtu anajiweka kwacho. Kifungo cha hiari. Kwa hiyo kila unapofanya nadhiri lazima ujue umefanya kifungo cha hiari. Sasa nikupitisha katika maandiko haraka haraka uweze kuona. Angalia Mambo ya Walawi sura ya 27. Utasoma nyumbani kwa wakati wako sura yote. Ngoja nikupe sura afu utasoma. Mambo ya Walawi sura ya 27, Waamuzi sura ya 11. Utasoma zote nyumbani kwako. Tuko pamoja? Twende sasa nikusomee kidogo Mambo ya Walawi sura ya 27. Fungua pale. Mambo ya Walawi sura ya 27 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema hivi. Uko pamoja nami? Naomba uangalie tafadhali. Haleluya. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, akamwambiaje? Mstari wa pili. Nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtu atakapoweka nadhiri au atakapoondoa nadhiri, hizo nafsi za watu zitakuwa kwa Bwana. Kwa hiyo ukiweka nadhiri kwa habari ya watu wako, hizo nafsi ulizoziwekea nadhiri zinakuwa kwa Bwana kama utakavyozihesabia wewe. Kwa hiyo hapa walikuwa wanaonyesha jinsi ambavyo wanatoa nadhiri kwa watu. Watu walikuwa wanatakiwa kuweka nadhiri kwa habari ya watu. Kwa mfano, angalia mstari wa 3, anasemaje? Na hesabu yako itakuwa kila mtu mume mwenye umri wa miaka 20 mpaka 60 atatoa kiasi cha fedha shekeri 50 kama nadhiri yake kwa Bwana. Kwa hiyo watu walikuwa wanatoa kulingana na umri wao. Angalia mstari wa 4. Kama ni mwanamke hesabu yake itakuwa shekeri 30. Kwa hiyo wanaume walikuwa wanatoa nadhiri kubwa kuliko wanawake. Mstari wa 5 anasema hivi, tena akiwa ni mwenye umri wa miaka 5 hata miaka 20. Kwa hiyo alianzia 20 mpaka 60 walipewa kiwango, 5 mpaka 20 walipewa kiwango. Hesabu yao itakuwa shekeri 20 kwa mwanamume na mwanamke itakuwa shekeri 10. Soma mstari wa 6 anasemaje? Tena ikiwa ni mwenye umri wa mwezi mmoja hata umri wa miaka 5, ndipo atatoa shekeri 5 kwa mwanamume na hesabu kwa mwanamke itakuwa shekeri 3. Kwa hiyo tumeona mwezi mmoja mpaka miaka 5, 5 mpaka 20, 20 mpaka 60. Vipi mtu wa miaka 60 na kuendelea? Angalia mstari wa 7. Tena akiwa mwenye umri wa miaka 60 na kuzidi, basi akiwa ni mwanamume hesabu yake itakuwa shekeri yake anayotakiwa 15. Imeshuka. Kule alikuwa ameambiwa 50, hapa anaambiwa 15. Maana yake ni nini? Kwa kadri umri wetu unavyoendelea kuongezeka, thamani yetu kwa Mungu inashuka. Sasa kuna watu wananiambia, mchungaji, unajua mimi siku nikifanikiwa, nikiwa mtu mkubwa, nikiwa nimeongezeka, nikitoka kwenye ujana, nikaoa, maisha yakaendelea, basi nitaanza kumtumikia Mungu. Wewe hujielewi. Thamani yako kwa Mungu ina thamani kubwa ukiwa bado una nguvu zako mwenyewe ukimtumikia Mungu. Zinapoanza kupungua, thamani yako pia kibiblia kwa wakati ule Agano la Kale ilionekana thamani inashuka pia. Bwana asifiwe. Kama huwezi ukatimiza nadhiri zako sasa hivi wakati huna kitu chochote, hata ukiwa nacho huwezi ukatimiza nadhiri. Kama huwezi ukatimiza uaminifu wako wa ndoa kwa mke wako wakati hamjafanikiwa, hata siku ukifanikiwa huwezi ukatimiza uaminifu wako wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia katika kitabu cha Hesabu sura ya 21.
Hesabu sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Haraka haraka. Hesabu 21 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Anasemaje? 21 mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema, na Mkaanani mfalme wa Aradi aliyeketi upande wa Negebu alisikia habari ya kuwa Israeli alikuja kwa njia ya Atharimu, basi akapigana na Israeli na watu kadhaa miongoni mwao akawateka mateka. Yule mtu alipigana na hao wa Israeli akawateka. Angalia mstari wa pili. Mstari wa pili. Basi Israel alipoona amepigwa, Israeli akaweka nadhiri kwa Bwana akasema, kama wewe Bwana utawatia watu hawa mikononi mwangu kweli kweli, ndipo mimi nitaharibu miji yao yote kabisa. Kwa hiyo Israel anaenda kupigana na adui, adui anampiga Israel. Israel anasema sikubali, naweka nadhiri. Na ndio wengi mko hapo, maisha yakiwa magumu, mambo yakiwa mabaya, mnakimbilia kuweka nadhiri. Mkiweka nadhiri, mstari wa 3, angalia Mungu anafanya. Bwana akaisikiliza sauti ya nadhiri ya Israel, akawatia Wakanaani mikononi mwao, nao wakaharibu hiyo miji yote kabisa, na jina la mahali pale pakaitwa Horma. Kwa hiyo unaona wana wa Israel walipohakikisha walipoweka nadhiri, Mungu akainuka akawasaidia, wakawapiga wale maadui na wakaharibu miji yote. Unapoweka nadhiri, Mungu akifanya, tekeleza sehemu yako. Wengi Mungu anafanya sehemu yenu yake, ninyi sehemu yenu hamfanyi. Angalia katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11. Samueli wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 11. Soma pamoja nami pale. Anasemaje? Angalia. Huyu dada tunasoma jina lake anaitwa Hana. Huyu dada alikuwa ni mwanamke ambaye ni mke mwenza, aliolewa kama mke mkubwa. Baadaye mwanamume wake alipoona ya kwamba hazai, kama kuna mama hapa ambao mume wako mmekaa naye miaka 4 5, ameona uzai, ameenda kutafuta nyumba ndogo. Kwa hiyo hiyo ilimtokea Hana. Alipoonekana hazai, mume wake akaenda akamwoa Penina. Na Penina alipokuja, tumbo likafunguka. Penina akazaa wa kwanza, Penina akatandika wa pili, wa tatu. Penina akaanza kumwambia, anamtukana Hana, akamkejeli. Biblia inatuambia alimtukana kwa matusi yote. Kama ambavyo wewe umetukanwa kwa matusi yote. Wengine wamwambia mnajaza choo tu. Wengine sijui wamekwambia nini na nini. Wengine wamekwambia unakula hela za kaka yetu tu. Wengine wamekwambia sijui nini na nini. Umekuja kuiba urithi wetu na mali yetu. Wamekutukana kila maneno ambayo wamejisikia kukutukana kwayo. Hana alitukanwa maneno haya, yakamfika mahali Hana akawa hawezi kula, hawezi kunywa. Kama wewe ulivyo, huwezi kula, huwezi kunywa. Ukigeuka hivi mama mkwe kakuvimbishia. Ukigeuka hivi madada mtu wa kaka wamekuvimbishia. Ukigeuka hivi ukipanda kwenye gari wanakuuliza umetuletea nini katika nyumba hii? Yaani kila mmoja imekuwa kero kero. Hana akasema ngoja, ngoja hapa, hii shida yangu na hali yangu iliyofikia, naweka nadhiri. Na kama wewe unaweka nadhiri. Hana akakimbia akaweka nadhiri. Angalia, Hana akaweka nadhiri akasema, alisemaje? Akasema, Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapomtoa mtoto huyo siku zote za maisha yake, wala wembe hautapita kichwani pake. Sasa ili kuifupisha hiyo habari na kwa sababu ya muda, Hana akaondoka. Alipoenda akafika nyumbani, wakajuana na mume wake. Walipojuana na mume wake, Hana tumbo likaongezeka, akawa meneja. Hana alipokuwa meneja, kutembea kwake kukabadilika. Siku ya siku Hana akajifungua. Alipojifungua, Hana akamnyonyesha mtoto wake. Mwaka wa kwanza akamnyonyesha mtoto wake, mwaka wa pili, inawezekana akamnyonyesha mwaka wa tatu, akakumbuka nadhiri aliyoweka. Angalia mstari wa 24. 24. 24. Anasemaje? Naye Hana alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa mtoto wake, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu. 25. Akafanyaje? Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. 26. Anasemaje? Akasema, Bwana Mungu wangu, iishivyo roho yako Bwana, mimi ndimi yule mwanamke niliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana. 27. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba.
28, kwa sababu hiyo mimi nami ninampa mtoto huyu Bwana, wakati wote atakapokuwa hai apewe Bwana, naye akamwabudu Bwana huko. Kwa hiyo Hana amemnyonyesha tu mtoto miaka 3. Alipomaliza akasema, huyu mtoto niliomba na nikasema Mungu akinipa mtoto huyu atamtumikia Bwana na wembe hautapita kichwani kwake. Hana akampeleka akiwa na miaka 3. Kuna wazazi hapa mliomba tumbo lilipokuwa limefunga, ukasema Mungu siku ukinipa mtoto, mtoto huyu atakuwa mtumishi wa Mungu. Lakini leo mtoto akikuomba kwenda kanisani unamwambia baki nyumbani. Mtoto akikuomba kupiga gitaa unasema baki nyumbani. Mtoto akikuomba kumtumikia Bwana unasema baki nyumbani. Wewe hujui kwamba unatakiwa kusoma uwe daktari. Nani alikwambia anasoma kuwa daktari? Yeye aliletwa hapa duniani awe mtumishi wa Bwana. Sasa na nyie vijana sijasema msisome, hayo sio maneno yangu. Sije mkanikoti vibaya. Nimesema kasome, lakini kumbuka wewe ni mtumishi wa Bwana, unatakiwa kututumikia kanisani pamoja na hicho kipawa ulicho nacho. Bwana asifiwe sana. Na Hana alipokuwa anaileta hii dhabihu kuja kuitoa kwa Bwana, hakuileta kama leo mwanamke mwingine angeleta, anasema Mungu ananiibia mtoto, ngoja tu nitoe, ngoja tu nitoe, mimi natoa tu. Angalia sura ya 2 mstari wa 1. Ana wakati anaitoa sadaka anasema maneno haya. Soma pale uone. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1. Ana anaileta sadaka, anaileta kwa shangwe akisema hivi. Naye Hana akamwomba Bwana akasema, moyo wangu wamshangilia. Yaani anamtoa mtoto wake huko anasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahia wokovu wake. Oh, haleluya. Yaani anamtoa mtoto kwa shangwe. Nadhiri hatuzitoi kwa huku tukihuzunika, tunazitoa kwa shangwe. Oh, haleluya. Angalia mstari wa 2 anasemaje? Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama wewe Mungu wangu. Mstari wa 3 anasemaje? Msizidi kunena kwa kutakabari, yani kwa uovu, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye katika mizani. Mstari wa 4 anasemaje? Pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa, waliojikwaa wamefungiwa miguuni. Kwa hiyo alitoa akiwa na maneno ya shukurani. Wewe ukija kutoa nadhiri unaona tu ni kama Bwana ananiibia. Wewe nikuonyeshe mtu mwingine. Angalia huyu mtu. Huyu mtu anaitwa Yakobo. Angalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 20 mstari sura ya 28 mstari wa 20. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 20. Angalia pale. Angalia anachokisema. Kuna watu leo tuna debate habari za kutoa fungu la 10 kwenye kazi zenu na biashara zenu. Lazima ujue aliyetoa fungu la 10 alitokea wapi kutoa fungu la 10. Angalia Yakobo Mwanzo sura ya 28 mstari wa 20. Huyu ni Yakobo, ameiba haki ya kuzaliwa wa kwanza wa kaka yake, anamkimbia Esau asimue. Amefika mahali panaitwa Betheli, anakimbia kuokoa maisha yake. Alipolala pale akaona mbingu zimefunguka, malaika wanapanda na kushuka. Aliposhuka mahali pale, Yakobo mwenyewe kwa sababu anakimbia na shida alizonazo, akasema maneno haya kama wewe ulivyosema wakati unatafuta kazi, Mungu ukinipa kazi nitakuwa mwaminifu kukutolea fungu la 10. Unatoa. Akasemaje? Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami akanilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula ili nile na nguo nivae. Mstari wa 21 anasemaje? Nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana Mungu cha kwanza atakuwa Mungu wangu. Cha pili 22, na jiwe hili nililolisimamisha hapa litakuwa shahidi ya kwamba kila Mungu atakalonipa hakika nitamtolea yeye sehemu ya 10. Kwa hiyo Yakobo anaahidi kwanza kumtumikia Mungu, cha pili anaahidi kutoa sehemu ya 10 kama Mungu atamsaidia. Nasikiliza, Mungu si mwanadamu bwana. Angalia Mwanzo 31 mstari wa 13. Yakobo akaenda kwenye nyumba ya mjomba wake, akafanya yote anayotakiwa kufanya, akiwa amejisahau kule. Mungu akamwambia, mimi sisahaugi sehemu yangu. Mwanzo 31 mstari wa 13. Mwanzo 31 mstari wa 13. Mwanzo 31 mstari wa 13. Mungu akamwambia hivi, mimi ni Mungu wa Betheli. Yaani anamkumbusha pale tulipokutana, ulipoweka nadhiri, anamkumbusha huko ulikotia mafuta nguzo, anamkumbusha kilichotokea. Anasema na kuniwekea nadhiri huko. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi katika nchi uliozaliwa.
Yaani aliona Yakobo amerelax, mafanikio yamemlevya, akamwambia tulikubaliana nikupeleke, nikutunze kwa amani, alafu nikurudishe. Sasa wakati wa kurudi umefika, toka, rudi. Bwana asifiwe. Angalia Mwanzo 35 mstari wa kwanza. Yakobo akafunga safari akarudi. Alipofika amerudi nyumbani kwake. Mwanzo 35 mstari wa kwanza anasema hivi, Mungu akamwambia Yakobo baada ya kufika kule alikorudi nyumbani, akamwambia ondoka, upande sasa uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutolea, aliyekutokea ulipokuwa ukimkimbia ndugu yako Esau. Yaani alichokuwa anamwambia hivi, rudi sasa kanitolee ile sehemu ya 10, rudi sasa. Mungu asahau nadhiri. Na hii ni miaka, ukisoma kibibilia ni miaka 10 baadaye. Kama unajua mchungaji, nitazungumza huko mbele. Unajua hii madhabahu nilitoaga kwenye kanisa la huko kijijini. Hii nadhiri niliiwekaga huko. Mungu asahau, hajaisahau. Rudi. Sasa kwa sababu ya muda, ziko aina mbili za nadhiri. Ziko aina mbili za nadhiri. Nimalizie na hicho kwa leo. Ziko aina mbili za nadhiri. Ya kwanza ni nadhiri ambazo ni za kutunza. Nadhiri za kutunza, vow that are supposed to be kept. Nadhiri za kutunza. Hizi ni nadhiri, kwa mfano ndoa. Nadhiri ya ndoa huwa tunatunza. Nadhiri ya ubatizo, nadhiri ya wokovu. Hizi ni nadhiri ambazo unatunza. Bwana asifiwe sana. Yaani nautunza wokovu, naitunza ndoa, natunza ubatizo, Unazitunza. Lakini ya pili, aina ya pili ya nadhiri ni nadhiri za kutimiza. Nadhiri za kutimiza. Hizi ni nadhiri ambazo uliahidi vitu, sasa vitu unavileta. Bwana asifiwe sana. Mtu akikuuliza wewe umeokoka hujaokoka, tunayaona maisha jinsi unavyojitunza katika wokovu, ndio unavyotimiza nadhiri, si ndio? Kwa hiyo ni nadhiri ya kutunza. Lakini niliahidi pesa, tunataka tuone umeileta. Uliahidi utakuwa unatoa fungu la 10, tunataka ule. Kuna watu wanasema nikiomba nataka niombee financial pillars hapa, watu wanakimbia, mchungaji, mimi nataka kuwa financial pillar. Nataka sasa tuone unakuwa financial pillar kanisani, nikitangaza mchango nikuone. Vinginevyo unajitengeneza kuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo kuna nadhiri za kutunza, lakini kuna nadhiri za kutimiza. Hizi ni zile nadhiri ambazo uliahidi ya kwamba utafanya, kama ile ya Hana. Mungu ukinipa mtoto wa kiume nitamleta awe mtumishi wako. Na kweli baada ya miaka 3 anamleta, anamweka. Soma maisha ya Samueli. Samueli hata Mungu anamuita, anamkuta kanisani. Yakobo anapeleka fungu la 10, hakuacha kutoa maisha yake yote fungu la 10. Bwana asifiwe. Hizi ni nadhiri za kutimiza na tutaona huko mbeleni. Kuna mtu anasema hivi, kwa mfano Paulo anasema hivi, Mungu ukinitoa mahali hapa nitakutumikia. Tunaona kweli akienda Rumi, anafika Rumi, anahubiri Injili hata katika mazingira ambayo anapigwa na minjeledi, anatimiza. Mimi sijui wewe uliweka nadhiri ya aina gani, lakini kuna nadhiri za kutunza na kuna nadhiri za kutimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kwa mfano, moja kati ya nadhiri ambayo Daudi alikuwa anatimiza, kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 65 mstari wa kwanza anasemaje? Zaburi 65 mstari wa kwanza. Nimalize na maandiko mawili tu alafu tumalize. Anasema hivi: E Mungu, sifa za kulaiki katika Sayuni, na kwako wewe itaondolewa nadhiri. Kwa Kiswahili haisemi vizuri. Nipe NIV au tafsiri yote ya Kiingereza. Anasemaje? Tafsiri yoyote tu ya Kiingereza. Nipe pale uone. Hallelujah. Uone Daudi anachosema. Anasema to the chief musician, a psalm of David, a song to you. Anasema, to you belong silence, and praise is due and fitting to you, O God in Zion, and to you shall the vow be performed.
Yaani Daudi alipojua kwamba yeye ni mwimbishaji, mpiga vyombo, aliweka agano, asubuhi na jioni nitakuwa nikikupigia Bwana. Kwa hiyo kila asubuhi alikuwa anapiga chombo. Anafanyaje? Anatimiza agano alilofanya. Unasema Mungu, siku ukinipa sauti nitakuimbia. Nitakuimbia. Imba sasa, chooni imba, bafuni imba, nyumbani imba, kanisani imba, tafuta opportunity za kuimba. Ni agano uliweka, ni nadhiri uliweka. Mungu ukinibariki nikapata kabajaji kangu, Mungu nakuhakikishia sitalala bila kutoa sadaka. Na ashukuriwe Mungu, MTBC tuna digital forms za kutoa sadaka. Tuna namna za kutoa sadaka kidijitali. Unaweza ukatuma sadaka yako kila jioni katika akaunti ya MTBC. Hallelujah. Mungu ukinisaidia nikapata nafasi katika hiyo ofisi, kila mtu atakujua. Wanajua umeokoka. Hata mchungaji wako akija kutembelea, tuombe, anasema mchungaji, omba kwa taratibu. Omba. So unajua tuko ofisini, tufanyeje? Omba taratibu. Utaki watu wajue umeokoka kanisani kwako. Na uliweka nadhiri, Mungu atanijua. Wewe ndio wa kwanza kinara wa kupitisha maamuzi mabovu ya rushwa na kila kitu, na unajua umeokoka. Na uliweka nadhiri kwa Mungu. Kwa nini Mungu asiipige hiyo kazi? Kwa nini usionekane mpumbavu na mjinga mbele za Mungu na Mungu akushughulikie? Bwana asifiwe. Jumapili ijayo, mwambie yako Jumapili ijayo. Jumapili ijayo unazungumza mambo ambayo unapaswa kujua kabla hujaweka nadhiri. Hallelujah. Hallelujah. Funika macho yako, fungua kinywa chako, mwambie Mungu, wewe unajua nadhiri ulizoziweka na ambazo hujazitimiza, zinazozungumza ndani yako. Fungua tu kinywa chako. Fungua kinywa chako. Mwambie tu Bwana, unajijua mwenyewe. Yaani hapa wala unifichi, unajua vitu ambavyo ulijicommit kufanya kwa Mungu na ufanye. Mungu ukinisaidia nikimpata mwanamume akanioa, na kuhakikishia Bwana, watu wote watajua ya kwamba yuko Bwana atendaye miujiza. Ulifanya? Ahadi ngapi umeweka ambazo huaga utimizi? Mungu, sadaka yangu itaongezeka kila mwaka. Umeongeza? Alafu unashangaa unaanza kupigwa kazini, unajiuliza haya mapigano na kupigwa kumetokea wapi? Ni wewe mwenyewe ulijifunga. Anasema umefungwa kwa maneno ya kinywa chako. Wala hapa sitaki kelele, maana kila mmoja anaumia kivyake ndani. Mwambie Mungu, semeshe Mungu. Na unapotoka hapa leo, Mungu akusaidie uanze kutafakari. Mungu ametuletea hili somo tupate nafasi ya kujitathmini, nafasi ya kujipima. Uliahidi nyumbani kwako kutakuwa kuna chumba cha maombi, unacho? Uliahidi watumishi wa Mungu watakuwa wanalala nyumbani kwako, wanalala? Uliahidi ya kwamba nitakuwa nalipia kila mgeni anayekuja kanisani, mimi nitachangia nauli yake, nitachangia sadaka yake ya shukurani. Ukinipa kazi unafanya. Uliahidi ya kwamba utakuwa nguzo, financial pillar ndani ya kanisa, unafanya. Are you doing? Baba, ninasema ni asante. Muda hunitoshi Mungu, ili kuwatazamisha watoto wako upana wa pale ambapo unatamani waweze kuwa. Tusamee Mungu, kwa sababu mara nyingi sana tumekuwa wapumbavu kwa kushindwa kutimiza kile tulichokiahidi. Neno lako linasema tumefungwa kwa maneno ya kinywa chetu. Baba, tusaidie, maana umesema njia za kutoka mautini unazo wewe Bwana. Baba, kama kuna maneno yote ambayo yamefunga maisha yangu, yamefunga maisha ya kanisa lako, yamefunga maisha ya watoto wako kwa sababu ya nadhiri tulizojiwekea, Baba tusaidie. Tunapopita katika somo hili la nadhiri, tutazamishe kila mahali na kila kamba ambayo imefungwa kwa urefu ambao tumeshindwa kujifungua kwayo. Baba, wengine tunang'ang'ana kiuchumi ni kwa sababu tulitaka wenyewe, tuliahidi vitu ambavyo hatutekelezi. Mungu tusaidie.
Namna ambavyo tutafanya kwa uaminifu tutoke katika kifungo hiki. Wengine tunateseka na magonjwa kwa sababu nilikuahidi Mungu nitatumika na kukutumikia, lakini nimeshindwa kukutumikia. Kwa hiyo mharibu amekuja na ameleta magonjwa katika maisha yangu na katika mwili wangu, kwa sababu siwezi kufanya kile ambacho niliahidi kufanya. Wengine Baba, tuliahidi ya kwamba tutafanya kwa ubora. Mungu ukinisaidia nikamaliza degree yangu hii ambayo ninaisoma, nitahakikisha katika ufalme wako ninakufanyia vitu kwa ubora. Katika kanisa nitakalokuwa ninaabudu nitakufanyia vitu kwa ubora. Lakini Mungu, tangu umenipatia degree hiyo, degree yangu haina thamani yoyote katika ufalme wako. Help us God. Tusaidie. Saidia Bwana. Saidia maisha yetu. Mungu, niliahidi ukimrudisha mme wangu, ukimrudisha mke wangu, nitampenda, nitamjali, nitamwonyesha mahaba yote ambayo natakiwa kufanya. Lakini tangu aliporudi nimekuwa nampa matusi, nimemtukana tu, nimemdhalilisha, nimemtendea jeuri. Mungu nisamehe, nisamehe kuanzia leo. Kuna nadhiri uliweka, na kila mmoja wetu hapa najua hili jambo, hili neno linamhusu kila mmoja wetu. Kuna ambao mliweka nadhiri za fedha, kuna mwingine mliweka nadhiri za maneno, mwingine mliweka nadhiri za kumtumikia Bwana, wengine mliweka nadhiri mbali. Kila mmoja kuna nafasi ya nadhiri yake uliweka. Mungu, ukinilindia watoto hawa wasife wakakua, ulimwahidi Mungu ya kwamba Mungu nitakujengea madhabahu kwanza, lakini tangu ulipopata umeenda kukimbilia kujenga nyumba yako, ila kujenga madhabahu ya Bwana hata ukumbuke. Na wengine mko hapa, kuna wachungaji kule kijijini waliwasaidia kweli kuinuka katika maisha yenu, alifunga pamoja nawe, aliomba pamoja nawe, na ulisema ndani yako, siku nikifanikiwa Bwana nikainuka kutoka hapa hapa, nitabadilisha madhabahu hii ya kanisa hili la hapa kijijini. Mungu nitawanunulia vyombo, nitawanunulia viti. Hela umepata na hujafanya. Umefungwa kwa maneno ya kinywa chako. Na Mungu akusaidie. Baba, asante katika jina la Yesu. Tuma neno lako litutoe katika uangamivu wote, katika jina kuu la Yesu Kristo. Bariki watoto wako Bwana, tusemeshe, tutoe katika kila kifungo cha maneno au cha vitendo tulichojiingiza kwacho, katika jina la Yesu. Ponya ndoa zetu, ponya kazi zetu, ponya biashara zetu, na ponya maisha yetu. Mungu asante. Asante Bwana kwa sababu nilikuahidi vitu ambavyo nimeshindwa kuvifanya. Nilikuahidi kwa habari ya ndoa yangu, ukiniruhusu huyu mwanamume tukaenda naye madhabahuni tukafunga ndoa, Baba nitakutumikia. Lakini tangu umefunga naye ndoa ndio umeikimbia kabisa madhabahu. Mungu ukinibariki na mtoto, niliahidi ya kwamba Bwana nitatangaza, nitakutumikia kwa uaminifu. Tangu ulipopewa mtoto hakuna uaminifu wote unaofanya. Mungu akusaidie. Baba Mungu ukinisaidia nikafaulu mitihani ya semester hii, ulisema Mungu nitakutolea sadaka, lakini nitatumika kwa uaminifu katika kanisa na katika madhabahu. Na wengine kuna vitu mmeteseka navyo zaidi ya miaka 5, 10, uliweka nadhiri kwa maneno, ukaja madhabahuni ukasema Mungu napeleka hili madhabahuni, ukilitendea hili Bwana mimi nitafanya hiki na hiki. Unakijua ulichokisema. Thank you Jesus. Baba asante. Mungu atusaidie. Najua sio wakati mzuri sana kwetu kwa somo hili linalokuja mbele yetu, kwa sababu linaweza likatukumbusha mambo mengine ambayo ni magumu sana tulijifunza na kujifunga kwayo. Lakini nimeomba neema kwa Mungu ya kwamba Mungu atusaidie kutupa neema ya kutoka katika kila kifungo katika jina la Yesu. Ngoja niseme maneno haya ninapomalizia. Ikiwa kuna nadhiri ulijifunga kwayo na haujui namna ya kutoka, nitakuwa ninapatikana kanisani ili kukupa nafasi ya kuongea nami na kukusaidia katika namna bora. Nitazungumza huko mbeleni namna ambavyo tunaondoa nadhiri zetu zile ambazo tulijifunga kwazo. Lakini ukisikia Roho anakusukuma kwa nguvu sana namna ya kutoka au kukusukuma kwa haraka sana utoke katika hiyo nadhiri ya kifungo ulichojiingiza, utaniona ofisini kwangu. Na kuna nadhiri nyingine ulizifanya lakini zinakuwa ngumu kutekelezeka sasa hivi, njoo utaniona na nitakusaidia namna ya kuitekeleza kwa wepesi nadhiri uliyojiwekea. Baba, asante katika jina la Yesu. Asante kwa kila mmoja ambaye yuko hapa. Baba, tunapoanza somo hili, naomba unipe maarifa, unipe hekima, unipe ufahamu wa kuwasaidia watoto wako kutoka hapa tulipojiingiza katika jina la Yesu. Asante katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Baba, asante kwa kila anayeenda kutoa sadaka. Asante kwa ajili ya wale wanaotoa fungu la 10 na sadaka mbalimbali. Kama unataka kutoa fungu la 10, sogea mbele tumtolee Bwana. Na kama una sadaka iandae, kimbia hapa mbele tumtolee Mungu wetu. Kimbia tu.